Baada ya kushuhudia kivumbi cha ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika, niko hapa na Rashid Seif aweze kutupa dodoso mara baada ya kushuhudia performance kwa timu wakilishi kutokea Tanzania, Simba na Yanga, lakini pia anaona nini kuelekea michezo ambayo inafuata, huku Young Africans akiwa na michezo mfululizo wa nyumbani, lakini pia Simba akiwa na michezo mfululizo wa nyumbani. Mimi naitwa Latifa, niko na Wilvin Trainer, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki, bila kusahau K4A Security, mabingwa wa ulinzi. Yani ukituona sisi Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa K4A Security. Rashid, habari?
Salama, nipo vizuri kabisa.
Upo vizuri? Kama siku.
Salama kabisa.
Tumeshuhudia mengi yakiendelea kwenye ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho, lakini pia performance ambazo tumeshuhudia kwa hizi timu wakilishi kutoka Tanzania, Simba pamoja na Yanga. Simba ikipata alama zote tatu, Young Africans akipata alama moja. Tupitie hapo kwanza.
Yes, kwanza ni mafanikio kwa Simba baada ya kuanza vibaya kwenye michezo takriban miwili ya mwanzo ya ligi, mmoja akifanyika ugenini dhidi ya Horoya na mwingine dhidi ya Raja Casablanca. Dhidi ya Vipers wameonyesha ni timu ambayo inaweza kufanya kitu kwenye hili kundi. Hawakucheza vizuri ama hawakupata matokeo mazuri kwenye michezo yao ya kwanza ya miwili ya awali, lakini kwenye mchezo dhidi ya Vipers Simba wamerejesha matumaini yao ya kutaka kufanya vizuri kwenye hili kundi, kundi ambalo probably unawaona Raja wakiwa na nafasi ya kufuzu kwenye hili kundi kutokana na kile ambacho wamekifanya kwenye michezo kadhaa ambayo wamecheza, lakini kundi ambalo pia unawaona pia Simba na Horoya wakiwa kwenye hiyo bato ya kutaka kufanya vizuri, kwa maana Horoya akiwa na alama 4 unamuona naye ni miongoni mwa timu ambayo inaweza kuwa challenger wa kwanza wa Simba kwenye kugombania miongoni mwa nafasi ambazo za kufuzu. Na kwa Yanga imekuwa ni kitu kikubwa sana kwa kile ambacho wamekionyesha. Matokeo ya US Monastir dhidi ya TP Mazembe, kwa maana TP Mazembe dhidi ya US Monastir yalikuwa yanawapa hueni zaidi ya kuendelea kubaki katika nafasi zile za juu, kwa maana nafasi ya pili, lakini alama moja yenye thamani kubwa zaidi kule nchini Mali dhidi ya Bamako ni miongoni mwa kitu cha ziada ambacho Yanga wamekipata. Kwa hiyo kwangu ni mafanikio ama ni wiki nzuri sana kwa timu za Tanzania, kwa maana wawakilishi wa Tanzania Simba pamoja na Yanga kwa kile ambacho wamekifanya kwenye ardhi ya ugenini.
Na wewe unaamini kwamba kile ambacho ameipata Young Africans pengine walistahili kupata zaidi?
Yes, ilikuwa ni karibu kuondoka na alama 6 kwa sababu zilibaki dakika chache mchezo kumalizika. Yanga kwenye hii michuano unachowasifu, mchezo wa kwanza walipoteza dhidi ya US Monastir, lakini ndio timu ambayo iliyodominate mchezo kwa asilimia kubwa sana kwenye ule mchezo, ukiondoa magoli mawili ambayo yametokana na mipira ya kutenga, wao waliutawala zaidi mchezo, walionekana wanaumiliki, pamoja kwamba walienda kucheza away dhidi ya US Monastir, miongoni mwa timu nzuri kabisa, ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa bora kwenye ligi ya Tunisia. Dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wa Taifa waliumaliza mchezo mapema na wakaumiliki pia mpira wenyewe, kwa maana mchezo wenyewe wakaumiliki. Dhidi ya Bamako jana walitengeneza nafasi kadhaa, wali dominate possession ilikuwa upande wao, wakafunga na goli, lakini mwisho wa siku wakakuja kusawazishiwa. Lakini kwenye kila mchezo ambao wamecheza, kitu cha ziada ambacho wanaondoka nacho wao ndio walikuwa wana faida ya kumiliki mchezo na kuonesha kitu cha ziada, na unamsifu mwalimu Mohamed Nasreddine Nabi kwa kile ambacho amekionyesha. Sio rahisi club kutoka nje kwenye michezo miwili na mmoja wa nyumbani, yote kwa wanaongoza kwenye possession. Yanga wameonyesha wana kitu, na unasifu benchi la ufundi la Yanga na wachezaji kile ambacho wamekifanya.
Natamani kujua faida za wachezaji wawili wa Young Africans, Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya.
Khalid nafikiri hajacheza mchezo sehemu kubwa sana ya mchezo. Mudathir ndo amekuwa mchezaji ambaye amecheza kwenye nafasi kwenye asilimia kubwa sana ya mchezo. Jana amecheza kwenye position mbili kwenye system ambayo mwalimu alienda nayo.
Moja akimtumia kama mchezaji ambaye anacheza nyuma ya striker, kwa sababu kwa aina ya system ambayo Yanga wanacheza, wakati ambapo wamepokonywa mpira immediately ndipo wakati ambao inaanza kazi ya kuanza kuutafuta, na tunasema kwenye system ya kutaka kupress juu unahitaji watu ambao wanaweza kuwa aggressive kuweza kufanya hiyo kazi, na mwalimu Mohamed Nasreddine Nabi amemweka Mudathir kama mchezaji ambaye anacheza kwenye nambari 10 kwa maana nyuma ya mshambuliaji, na amekuwa ni kwanza kwenda kufanya hiyo harassment kwa timu pinzani na aggressiveness, kwa maana ni mtu ambaye muda wote anaweza kukupa hilo shinikizo kwa wapinzani kuweza kupokonya mipira, lakini mchezaji ambaye muda wote mapafu yake yanaweza kukimbia eneo kubwa la uwanja na kuisaidia Yanga. Lakini Yanga inapokuwa na mpira pia amekuwa na uhakika wa kuifanya timu ipige pasi na kuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo uwepo wa Mudathir jana alianza kama nambari 10, baada ya kuumia Khalid Aucho akashuka chini, anakupa hiyo faida ya kucheza katika position tofauti na akakupa kile ambacho anachokihitaji, na uwepo wake sasa ndio unaona Yanga inapata ile assurance ama uwezekano wa wao kumiliki mpira na kuwa na mpira muda mwingi, kwa sababu hata wanapopoteza yeye ni mtu wa kwanza unamuona anaweza kuwa wa kwanza kwenda kuifanya timu iwe inapokonya mipira na kuanzisha safari nyingine mpya. Lakini kwa upande wa Khalid, uzoefu wake unatosha kuwa kigezo kikubwa sana cha kile ambacho anachokifanya. Mbali na uzoefu wake, ni mchezaji ambaye ni mtulivu akiwa na mpira, kwa maana akiwa na mpira anaweza kuifanya tempo ya mechi kawa katika njia ambayo Yanga wanahitaji. Uwezo wake wa kudictate na kuifanya timu icheze kupitia yeye ni kitu cha ziada sana kwa upande wake. Jana walimkosa, lakini pamoja walimkosa alipoingia Aziz Ki, the same thing ambacho Yanga walikuwa wameendelea kukifanya wakaendelea kukifanya kwenye mchezo. Kwa hiyo ni wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga na wameendelea kulidhihirisha hilo kwenye michezo ambayo Yanga wamecheza.
Stephane Aziz Ki yupi ambaye ana mchango mkubwa zaidi? Yule ambaye anaanza mwanzo mpaka mwisho au huyo ambaye anatoka benchi na kuingia kwenye dakika za kipindi cha pili? Tumeshuhudia kwenye michezo miwili akiingia kipindi cha pili akitokea saba.
Well, Stephane Aziz Ki anabaki kuwa na umuhimu mkubwa sana kwenye kikosi cha Yanga. Vovote akianza kwenye mchezo ama asipoanza, anabaki kuwa ni mchezaji ambaye ana umuhimu mkubwa sana kwenye kikosi cha Yanga, isiwe ameanza au hajaanza. Jana ametengeneza nafasi ya goli akitokea bench na wanasema mabadiliko yake yalikuwa ni ya lazima baada ya kuumia Khalid Aucho, lakini ni mchezaji ambaye kwa ubora wake akianza ama asipoanza anabaki kuwa na umuhimu mkubwa sana kwenye kikosi cha Yanga, isipokuwa unajua mpira hasa hizi mechi ambazo zinachezwa ni game za mahesabu zaidi, kwa maana kila mchezo mwalimu anajua anataka nini kutokana na mpinzani ambaye anaenda kukutana naye. Kuna aina ya mpinzani ambaye anaenda kukutana naye, mwalimu anahisi ni sehemu ambapo anamhitaji mtu kama Stephane Aziz Ki aanze aweze kumpa kitu cha ziada. Kuna aina ya mechi ambazo mwalimu anafikiri Stephane Aziz Ki anahitaji kutokea bench kwa aina ya mechi ambayo inachezwa dhidi ya US Monastir. Stephane Aziz Ki alianza na akacheza tu mechi nzuri, Yanga ikamiliki mpira. Lakini dhidi ya TP Mazembe mwalimu akamwanzisha bench, kwa maana akaanza kutokea bench, akamwanzisha Mudathir Yahya. Kuna kitu mwalimu ambacho alikuwa amekisoma kwenye game plan, kwa sababu katika maandalizi ya mechi mwalimu lazima achore, amtazame mpinzani wake anachezaje, ubora wake pamoja na udhaifu wake. Akishadadavua then achague watu sahihi ambao wanaweza kwenda kumpa kile ambacho anaweza kukifanya, ayazuie mazuri ya mpinzani na aweze kufanya vizuri kupitia watu ambao. Mudathir Yahya akicheza kama namba 10 anakuwa ni mtu ambaye wa kwanza kuifanya timu kwenye mstari wa juu ifanye pressing kwa timu pinzani. Unapokuwa na mchezaji kama Mudathir Yahya kwenye kikosi chako, kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe tulimuona yeye ndio wa kwanza alikuwa anafanya pressing, anapokonya mipira timu inacheza na ikaenda ikamlipa, alifunga goli na alifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo hayo ndiyo mazingira ambayo unaweza kumzungumza Stephane Aziz Ki. Akianza ama asipoanza anabaki kuwa ni mchezaji yule yule, isipokuwa ni mahitaji ya mwalimu kutokana na mchezo husika.
Nini ambacho mwalimu anakihitaji kwenye mchezo husika ili aweze kupata kile ambacho anachokihitaji.
Mbali na Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya, vipi pia kuhusiana na Abubakar Salum Sure Boy?
Abubakar Salum Sure Boy ni mchezaji mzoefu na ameonesha ubora na kile ambacho upo nacho. Kwenye hii michezo miwili hajapata nafasi ya kuanza. Alianza kwenye mchezo dhidi ya US Monastir kule ambao Yanga walipoteza. Lakini mchezaji ambaye ana uzoefu wake, ana umuhimu wake kwenye kikosi, unarudi pale pale, kila mchezo una game plan yake. Dhidi ya US Monastir kule alianza Khalid Aucho kwenye eneo la kiungo na Abubakar Salum Sure Boy, mbele yao akacheza Stephane Aziz Ki. Yes. Lakini ukirudi kwenye hii michezo miwili iliyopita, mwalimu ameamua kumweka Yannick Bangala kwenye eneo la kiungo, akamtoa kwenye eneo la ulinzi na Khalid Aucho juu yao akacheza Mudathir Yahya. Basi hayo yote ni mahitaji. Mwalimu akishakaa kwenye ubao wake akimtazama mpinzani ambaye anaenda kukutana naye, ukimtazama Khalid Aucho Mwali ni mchezaji ambaye anaweza kukupa akiwa timu ina mpira ama haina mpira. The same kwa Yannick Bangala, akiwa na mpira mtulivu, akiwa hana mpira anakupa aggressiveness. The same hivyo hivyo kwa Mudathir Yahya. Unapokutana na wapinzani ambao ukiwatazama kwenye eneo la kiungo ni wazuri, unahitaji kwanza kuwa na watu ambao timu inapokuwa ina mpira wanaweza kuifanya timu iwe na ulinzi wa kutosha. Na ndio maana kwenye hii michezo ambayo Yanga wamecheza dhidi ya Bamako, dhidi ya TP Mazembe, timu pinzani zilikuwa zinamiliki mpira ama zinaweza kupeleka mashambulizi, lakini hayakuwa na hatari kubwa sana kwa sababu ya resistance ambayo ilikuwa inatengenezwa na Yannick Bangala, Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya Abbas. Kuna balance ambayo Yanga walikuwa wanaipata na ndicho ambacho Mohamed Nasreddine Nabi alikuwa amekiangazia kwenye mchezo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari haraka.